So Ken, how are you?
I'm fine, fantastic, fantabulous and at the same time.
Aha, aha.
Naam.
Hivi leo tunaona umepokea vyeti vyako pale hivi Chuka University.
Kweli IC naziona ndizo hizi.
Aha.
Naam, naziona.
Kumaanisha umegraduate.
Kweli.
Safari imekuwa aje?
Safari ilikuwa refu, it was tough.
Aha, aha,
Kulikuwa na milima na mabonde, kulikuwa mpaka na miba njiani, but finally kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu aliye Mola mtegemezi mkawili mbingu, at least we have maneuvered despite the challenges, we have beaten the odds.
aha, mhm, aha, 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 aha.
Naam.
Unaamua aje sasa baada ya hapa?
From there sasa hii stakabadhi nishaipata, nadai kutembea katika karibu kila ofisi humu nchini Kenya.
Aha, aha, aha,
Kutokea hapa nitakuwa naenda kwa kila stesheni ya runinga na stesheni ya redio nikiulizia kazi, angalau nione kama, kwa sababu walituambia the roots of education are bitter and the fruits are sweet.
aha, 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 aha.
Sasa nadai kuona kama matunda yenyewe ni tamu.
So pengine kuna mtu anatazama na anataka kujua Ken pale hivi score ilikuwa gani? Yani ilikuwa leo, yani ni credit, ni pass ama hata ulivunja record?
Ehe. Kweli kusema ni kudanganya.
Aha. Mhm.
Tunaambiwa tuone ndiposa tuweze kuamba. Kwa hivyo nikizisema nilichokipata, labda kuna mwingine anaweza kataa kuniamini, lakini acha nimwambie tu cha ukweli, nilipata distinction na
Mhm. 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 Aha. Unaweza hata waonyesha.
naweza onyesha hapa.
Aha. Aha.
As you see, this is my name, Kenneth Muturi, Journalism and Mass Communication with a distinction.
Ndo hiyo.
Yes, ndo hiyo, ndo hiyo.
Ah, mnaona pia nyinyi.
Umeliona jina?
Ndo hiyo, ndo hiyo.
Umeliona jina? Ah, freshi.
Aha.
Ehe.
Aha.
Yes, na bado hapa kuna transcript.
Aha. Aha.
Kwa hizi transcript pia unaweza ziangalia.
Aha. Aha.
So ni
Naona hapa hivi A ba a ba ba a. Yaani hakuna da, hakuna cha.
Alafu kuna hii nyingine moja haikuja kwa virahisi hivi.
Ehe. Ehe. Sasa kwa ule mtu pengine bado anakazana pale, unaweza mwambia aje?
Hadi kumwambia ya kwamba hard work pays, but there is a difference between working hard and working smart.
Mhm. Mhm. Mhm.
Because if hard work pays, donkeys would be billionaires.
Mhm. Mhm.
So instead of working hard, work smartly.
Mhm. Mhm.
Nilifanya kazi kwa bidii, work hardly and smartly.
Mhm.
Na nadai kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu kila siku zote amwaminie, kwa sababu hadi Biblia inasema fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Mhm. Mhm. Mhm.
If he does that, kumbuka pia yule mfalme Suleimani alifanya nini?
Mhm.
Aliulizwa unadai nini? Akasema mimi naomba akili, kupata nini? Wisdom.
Mhm. Mhm.
So fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Mhm.
So before the rest, fear the Lord first, then work hard and work smart.
Ndo hiyo. Mhm. Ndo hiyo.
Na pia kuwa na discipline.
Mhm.
Unajua ukiogopa Mwenyezi Mungu lazima ukuwe na discipline kwa kila mahali.
Mhm.
Heshimu kila mtu, mkubwa na mdogo, wote waheshimu.
Mhm.
Naam, mabwanyenye na mpaka wale mafukara fukariki maskini.
Mhm.
Ndio.
Haya basi, mi nimebakisha tu kuambia congratulations and all the best.
Yes.
Inakuwa hivyo.
Ehe.
Aha.
Anasema shukurani sufufu pukupuku maridawa pia.
Aha.
Yaani shukurani nyingi mithili ya mchango wa baharini. Sitaki kuwataja wana wa Ibrahimu ama zile nyota za mbinguni kwa kuchukua nafasi ya kuja kunirekodi mimi angalau niweze kuonekana kwenye runinga hata siku moja.
Aha. Aha. Aha.
Unajua nilipokuwa namaliza kidato cha nne, wale wanafunzi wenzangu kule nilikuwa captain na huku pia ni campus nilikuwa class rep.
Aha. Mhm.
Sasa wakati nimemaliza pale kidato cha nne, nikamwambia wenzangu siku moja hivi mtaniona kwenye runinga.
Mhm. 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 Aha.
Siku moja mtafanya nini?
Na tushakuona.
Mtaniona kwenye runinga. Na sasa ndio hii mimi hapa.
Aha. Aha. Haya basi. Okay.
Safi. Alafu naambia wale ambao labda wako nyuma yangu, manzi wazidi kujikaza.
Aha.
Natarajia Mungu atafungua milango.
Ndo hiyo.
Kama nimeweza kufika hapa, kaka, nikikwambia kwenye nimepitia ba mkubwa.
Aha. Aha.
Unajua nilimaliza kidato cha nne kwanza, nikakaa miaka 5 nje kama sijaingia chuoni.
Mhm. Mhm.
5 good years bila kuingia campus.
Mhm. Na sasa mambo imekuwa fiti.
Nikibambanya bambanya hapa na pale.
Aha.
Nijaribu kutingiza kiberiti, nisikie kama ndani mna jiti.
Mhm. Mhm.
Na nilikuwa nafanya biashara duni duni huko mashambani kama za kuchoma makaa. Napata wakati mwingine ndio hiyo mimi na kabaiskeli naenda kuuza simu za Airtel.
Mhm.
Unapata wale watu ambao naenda kuuzia simu, naenda naambia mteja, hey, excuse me boss, Airtel simu card uko nayo ama nikutengeneze moja saa hizi free bila malipo?
Mhm. Mhm.
Mtu ananiangalia kwa mabezo na madharau, ananiambia sitaki vitu za bure, peleka huko, hizo ni feki.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa inauma sana.
Lakini sasa hivi ushafanikiwa. Aha.
Alafu kutoa makaa nayo ndio unachomeka, unakata, unaweza hata hiyo story ni refu.
Aha.
Ndo hiyo tutakuwa tukiguzia siku ingine.
Nitawaelezea siku nyingine.
Kwa sasa hivi si maybe pengine kuambia bye bye.
Naam, hiyo ndio next. Fresh, lakini ningedai kuonyesha mpaka darasa la kwangu lenye nilikuwa nasomea, ile ilikuwa inaitwa Media Studio.
Ehe,
Huko ndiko tulikuwa tunasomea manze.
ehe.
Oh my.
Lakini imagine ilikuwa ishaona studio, so I think hata it's a good way.
Eh, imesave.
Aha.